Now, by the way, on maybe ka review tu ya venye msee anaweza omba job. Kuna zile vitu kwa karatasi mtu anaandikanga sometimes. Unapata msee ameandika anaomba job, utapata ameandika hapo venye oh, sijui ni sijui time management, sijui nini, zile tu cliché za kawaida. By the way, as employer saa zingine hata hatuangaliangi hizo juu unajua hizi ni vitu msee amegoogle, probably hata ametengenezewa na AI. Siku hizi AI inafanya hizo vitu. So apart from hizo vitu zenye kawaida zitakuwa zimeandikwa, zile zenye kila mtu huandika kwa application, kuna zile vitu zenye unatafuta sasa zenye ni real, unatafuta huyu msee, what is it about him? Hata kwa mazungumzo pia venye amekuja amezungumza Kiingereza mingi and then probably okay, kila mtu atataka kuwa professional hiyo siku, unafunga tai, but then maybe that is not the real you. So hiyo siku una act ya kuomba kazi. I don't know if this is what most employers would want, but we normally, mimi wanaangalia beyond the normal chenye kila mtu huandika. So unajua, for example, mtu akiandika hiyo CV na professional summary, sijui compassionate, fast learner, vitu kama hizo, Kiingereza mingi mingi. So I'm looking for ile yenye sio ya kawaida, sio Kiingereza, sio vitu downloaded, sio vitu zimeguguliwa. So mtu utafuta hizo. So mimi as an individual and as an employer, mi hutaka kuona beyond chenye ukuwa on paper. So for